Dunia si kwetu, mimi ni msafiri, ninayo hazina mbinguni kwa Baba, mlango ni wazi mbele ya malaika, na sitakumbuka dunia milele. Mwokozi, Mwokozi wajua, sina rafiki kama wewe kweli, nikiwa mbinguni siwezi kuingia. Bwana, nifanyeje hata nikae nawe, na sitakumbuka dunia milele. Najua waningoje ya ulivyonijua, nimeokolewa, sasa niko tayari. Najua nitafika ingawa ni mnyonge, na sitakumbuka dunia milele. Mwokozi, Mwokozi wajua, sina rafiki kama wewe kweli, nikiwa mbinguni siwezi kuingia. Bwana, nifanyeje hata nikae nawe, na sitakumbuka dunia milele. Kuishi milele pamoja na Bwana, wimbo wetu wote twaimba ushindi, tutaimba sifa zote na utukufu, hatutakumbuka dunia milele. Mwokozi, Mwokozi wajua, sina rafiki kama wewe kweli, nikiwa mbinguni siwezi kuingia. Bwana, nifanyeje hata nikae nawe, na sitakumbuka dunia milele. Mwokozi, Mwokozi wajua, sina rafiki kama wewe kweli, nikiwa mbinguni siwezi kuingia. Bwana, nifanyeje hata nikae nawe, na sitakumbuka dunia milele.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa na bariki kwaya yetu kwa nyimbo mzuri natoka kuimba. Leo hakuna kura imekatika, ndio kwa maana iko baridi, lakini naamini kama ya Mungu itatoka tu. Mungu wetu apewe sifa. Mupokee salamu ya Pastor Bulumba wa Goma. Alisema siku ya leo niwafikishie salamu yake mjina la Yesu Kristo. Na tuko na ndugu yetu tushamsimamisha tena vendredi, ndugu yetu Adolf, wenyewe wamjue, ni ndugu yetu kwa anakusanyika naye hapa mbele, anaishi Kongo na hivi alifika kwa matibabu. Alipenda tena tukusanyike naye leo. Mungu abariki katikati yetu. Hivi tunafika wakati mzuri ya kusikia neno la Mungu, na mahubiri ya leo itahubiriwa mkizungu au Kiingereza, na ndugu yetu Elia atakazana kuweza kutafsiri mkiswahili. Mwenyewe alipaswa kutafsiri ndugu yetu Ruben, lakini alishikwa na kazi. Elia atafanya hiyo kazi. Naamini kama Mungu atatubariki tena siku ya leo. Karibu mzee. Karibu.
God bless you.
Mungu awabariki.
We thank the Lord for giving us the opportunity again this morning to come here.
Tunashukuru Mungu kwa kutupatia hii fursa ya kufika hapa asubuhi ya leo.
May God bless everyone who has the strength, who has had the strength to walk or to drive to this place.
Na Mungu abariki kila mmoja ambaye alipata nguvu ya kujielekeza kwa hii nafasi.
I see that for me it's a visitor, but I don't know if it's one.
Inaonekana kwangu yeye ni mgeni.
God bless you as well.
Mungu akubariki pia.
This is a place for every one of us.
Hapa ni nafasi kwa kila mmoja wetu.
And we are gathered here because we are hopeful that we are here with God.
Na tunakusanyika hapa kwa sababu tunaamini ya kwamba tuko hapa na Mungu.
Amen. We thank the Lord for what He has been doing for us through the work of our brother Bwira.
Tunashukuru Mungu kwa kazi yote anaendelea kutenda katikati yetu kupitia ndugu wetu Bwira.
For about 2 months.
Kwa kuona miezi 2 ametumika hapo.
For about 2 months, God has been using our brother.
Yes, kuona karibuni miezi 2 Mungu alikuwa akitumia ndugu yetu Bwira.
And we thank the Lord for giving him the strength.
Na tunashukuru Mungu kwa kuwa alimpatia nguvu.
And we ask the Lord to continue to bless him.
Na tunaomba Mungu aendelee kumbariki.
Amen.
Amen.
So we will, because we are in the same spirit,
Kwa sababu tuko katika hiyo roho moja,
we will add to what we have already received for those 2 months.
tutaongezea tu kwa ile tulipokea katika hizo miezi 2 zimepita.
And we will read in the book of Acts,
Na tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 13.
na mlango wa 13.
We will stand up.
Na tutasimama.
Acts chapter 13.
Matendo ya Mitume mlango wa 13.
We will read from verse 20 to verse 23.
Na tutaanza kwa mstari wa 20 mpaka 23.
After that, he gave them judges for about 450 years until Samuel the prophet.
Baada ya hayo akawapa waamuzi kama 450. Tafadhali. Baada ya hayo akawapa waamuzi hata zamani za nabii Samueli. Yeah.
And afterward they asked for a king, so God gave them Saul, the son of Kish, a man of the tribe of Benjamin, for 40 years.
Hatimaye wakaomba kupewa mfalme, Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamini, kwa muda wa miaka 40.
And when he had removed him, he raised up for them David as king, to whom also he gave testimony and said, I have found David, the son of Jesse, a man after my own heart, who will do all my will.
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
From this man's seed, according to the promise, God raised up for Israel a savior, Jesus.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu. Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
we thank you very much for giving us the opportunity to be here this morning.
tunakushukuru sana kwa maana umetupatia fursa ya kuwa hapa asubuhi ya leo.
Bless the word that comes from you that we have just read.
Ubariki ile neno linalotoka kwako na tumetoka kusoma.
We read this word because we believe it is your word.
Tumeisoma hii neno kwa sababu tuamini ni neno lako.
We can read because we know how to read, but understanding comes from you.
Tunaweza kusoma kwa sababu tunajua kusoma, lakini kuelewa inatoka kwako.
We want this word from you to become flesh in our lives.
Tunataka hii neno linalotoka kwako igeuke kuwa mwili katika maisha yetu.
Let then the Spirit of God, which is in this word, be with us.
Uwaze basi Roho Mtakatifu ambaye yuko katika hiyo neno hiyo katikati yetu.
We know that your Spirit is in your word,
Tunaamini ya kwamba roho yako iko katika neno lako,
because we believe that the word was made flesh.
kwa sababu tunaamini ya kwamba neno lilifanyika kuwa mwili.
And since the day of the Pentecost, we know that you are walking in your church.
Amen. Na tangu siku ya Pentekoste tunajua ya kwamba ukingali unatenda kazi katika kanisa lako,
You promised not to leave us as orphans.
na ulituahidi ya kwamba utatuacha yatima,
We believe we are not here as orphans.
na tunaamini hatuko hapa kama vile yatima,
And we believe the only teacher is the Holy Spirit.
na tunaamini ya kwamba uko unatuzungumzia kupitia Roho Mtakatifu wako.
Let the Holy Spirit speak to every one of us.
Acha Roho Mtakatifu asemezane na kila mmoja wetu.
We want every one of us to be in contact with the Holy Spirit.
Tunataka kila mmoja wetu awe na ushirika na Roho Mtakatifu.
Let not man be visible, but let God be visible.
Acha basi mtu asionekane, lakini Mungu aonekane.
Take control of everything here,
Na uchukue uongozi wa kila kitu hapa,
because these people here are your people.
kwa sababu hao watu wiko hapa ni watu wako,
And the word is your word.
na neno ni neno lako,
And the work of salvation is your work.
na kazi ya ukombozi ni yako.
We pray, oh Lord, in the name of Jesus Christ, our Savior, our Lord.
Tunaomba hivi Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Let's sit down.
Tunaweza keti.
The topic that we want to talk about is taken from verse 22.
Na kichwa ya somo tunatafuta kusoma hapa, tunaikamata ku mstari wa 22.
When he had removed him, he raised up for them David as king, to whom also he gave testimony and said,
Na alipokwisha kumwondoa huyo, yaani Sauli, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema,
I have found David the son of Jesse, a man after my own heart, who will do all my will.
Amen. Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Amen.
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 So the title of our meditation this morning
Sasa kichwa ya kutafakari kwetu ya asubuhi ya leo
is
ni
God's testimony about us.
Mungu atushuhudie.
Ushuhuda wa Mungu juu yetu.
Yaani ushuhuda wa Mungu juu yetu.
God's testimony about us.
Ushuhuda wa Mungu juu yetu.
The Bible says that every word is good for teaching, for correcting, for instructing,
Na Biblia inasema ya kwamba kila neno inafaa kwa kufundisha, kwa kuongoza, kwa kusahihisha.
so that we can achieve the stature of a perfect person.
Na ndipo tutafikia kiwango cha mtu mkamilifu.
And we believe that in every word of God, there is the breath of God.
Amen. Na tunaamini ya kwamba katika kila neno la Mungu kuna nguvu ya mkati,
Breath, pumzi.
pumzi. Yes, kuna pumzi ya Mungu.
Yes. There is God's breath in every one of His words.
Kuna pumzi ya Mungu katika kila andiko la Mungu. Amen.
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 It's like when we eat food, natural food, there is something that we are eating in that food.
Ni kama tunakula hiyo chakula yetu ya kawaida, muna uzima katika kila chakula tunakula.
When you eat chicken,
Wakati unakula nyama ya kuku,
there is something that you are eating from that chicken that is giving you the strength.
kuna kitu ndani ya hiyo nyama ambayo inakupatia nguvu.
When you drink juice,
Wakati unatumia juice, soda,
there is something that you are having, like vitamin C, that is giving you strength.
kuna kitu ambayo unakunywa katika hiyo juice inakupatia nguvu.
Amen. That's why for us to live, unfortunately, we kill to live.
Amen. Ndio kwa maana na sisi kwetu kuishi tunaua ili tuishi.
We kill chickens.
Tunaua kuku, tunaua ng'ombe,
We kill cows. We kill goats.
tunaua mbuzi.
Amen.
Amen.
And when we go into a farm,
Na wakati tunaenda kwenye mbuzi zinabaki ama zinakulia
in a farm, when you grow in a garden,
wakati unaenda katika shamba,
when you eat terere,
wakati unakula hii mimea ya terere, tunaikata,
you have cut it. You stop the life of those vegetables
yani unaweka mwisho maisha ya hiyo terere kwa sababu wewe uishi.
for you to live. And if you spend 7 days without eating, you will die.
Na ukifanya siku 7 bila kula utakufa.
And when you are about to die,
Na wakati utafikia kukufa karibuni ufe. Yes, wakati utafikia tu kukufa karibuni, mtu atakusaidia.
and somebody wants to help you.
Kuna mtu atakusaidia.
If somebody wants to help you,
Na kama mtu anataka kusaidia, ataleta chakula kidogo na atakupatia hiyo chakula, atakupatia kinywaji kidogo, na tena utarudisha nguvu zako.
they will bring some food. And they will give you some food. They will give you some drink. And then you can recover your strength. But now God says that men will not live alone with bread,
Lakini Mungu anasema mtu hataishi kwa mkate tu,
but from every word that proceeds from the mouth of God.
lakini kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
That's why we eat, we feed on the word of God.
Ndio kwa maana tunakula chakula ya Mungu, neno la Mungu.
And the status of our spiritual life depends on what we eat.
Na hali yetu ya maisha ya kiroho inatokana na ile tunakula.
Amen.
Amen.
If you don't eat the word of God,
Kama ukuli chakula, yaani neno la Mungu,
the Bible says that you are not alive.
Biblia inasema ya kwamba wewe hautaishi.
And when you spend days without eating the word of God,
Na wakati unafanya siku nyingi bila kula neno la Mungu, unakuwa mdhaifu.
you become weak. And if there is nobody to come to save you,
Na kama hakuna mtu ambaye atakuja kuokoa
to give you some spiritual food,
akikupatia chakula cha kiroho ambayo ni neno la Mungu, unaweza kufa.
which is the word of God, you can die. Amen. So here, this verse here,
Ni kusema sahihi shairi tumetoka kusoma
is talking about God testifying about David.
inasema kuhusu ushuhuda wa Mungu kwa Daudi.
And God says, this I have found someone who is after my own heart.
Na Mungu anasema nimepata mtu ambaye moyo wangu inapendezwa naye.
This is a very good testimony.
Hiyo ni ushuhuda kweli ya mzuri.
You can have a testimony of people,
Unaweza kuwa na ushuhuda kutoka watu,
but people don't know you the way God knows you.
lakini watu hawakujui jinsi Mungu anakujua.
There is someone who knows every one of us
Kuna mtu anayejua kila mmoja wetu vizuri
better than anybody of us,
vizuri kushinda kila mmoja wetu hapa, na ni Mungu tu.
and it's God. And when God is talking about David,
Na wakati Mungu yuko anasema kuhusu Daudi,
when he is testifying about David,
wakati anatoa ushuhuda juu ya Daudi,
he is not talking about the outward beauty of David.
hasemi kuhusu urembo wa nje, sura ya nje ya Daudi,
He is not talking about how tall he is
haongei kuhusu urefu wake ama unene
or how big he is, how handsome he is.
ama urembo jinsi iko.
God is talking about the beauty of his heart.
Mungu anazungumzia ama anashuhudia ile uzuri wa moyo wake.
Because God can see even the heart.
Amen. Kwa sababu Mungu anaweza kuona hata ndani ya moyo.
Amen.
Amen.
And the most important part of a man
Na sehemu ya mzuri sana ndani ya mtu ni roho yake.
is his or her heart. Amen. So the testimony, God's testimony about us is very important to us.
Ni kusema ushuhuda wa Mungu juu yetu ni ya maana sana.
And we would also be preoccupied to know what is God thinking about us.
Na tunaweza sasa kushughulika na kujua nini Mungu anawaza juu yetu.
What can God say about us?
Nini ndio Mungu anaweza kusema juu yetu?
Because God can testify about every one of us.
Kwa sababu Mungu anaweza kushuhudia kila mmoja wetu.
Amen.
Amena.
So let alone what people say about us.
Ni kusema muache hiyo mambo watu wanasema kuhusu sisi,
Because we can have a very good testimony from other people.
kwa sababu tunaweza kuwa na ushuhuda mzuri kutoka kwa watu,
A good testimony from our friends.
ushuhuda mzuri kutoka kwa rafiki zetu,
A good testimony from our neighbors.
ushuhuda mzuri kutoka kwa jirani zetu,
A good testimony from the people that we work with.
ushuhuda mzuri kutoka kwa wale watu ambao tunatumika nao,
A good testimony even from our family members.
hata ushuhuda mzuri kutoka kwa wanajamii wetu.
But their knowledge is very little.
Lakini hiyo ujuzi yao kwetu sisi ni kidogo sana,
Because there are things in my heart that they don't see.
kwa sababu kuna vitu ndani ya moyo wangu ambao hawavioni.
There are things in my heart that I don't share with them.
Kuna mambo hiyo inayokuwa katika moyo wangu, lakini si ishare, situmie na wao, sigawanyi na wao,
I don't tell them everything I think.
siwaambie mambo yote ambayo ninawaza.
Amen.
Amen.
So they don't know me very well.
Ni kusema wanijui vizuri.
But there is somebody who knows me very well, and it's God.
Lakini kuna mtu ambaye ananijua vizuri na ni Mungu.
Amen.
Amen.
You know, the Bible says about in Matthew chapter 15
Unajua neno Biblia inasema katika Mathayo mlango wa 16, 15
about the condition of heart, of a heart.
kuhusu hali ya moyo.
Matthew chapter 15,
Mathayo mlango wa 15
and we read verse 19.
na tunasoma mstari wa 19.
The Bible says,
Biblia inasema hivi:
"For out of the heart proceed evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, blasphemies.
kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
These are the things which defile a man."
Hayo ndiyo mambo yanayo Tafadhali, hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hajawahi. Sijui kama natafsiri vibaya.
No, it's okay. No, it's okay.
It's okay.
Yes. These are the things which defile a man.
Hayo ndiyo mambo yanachafua mtu.
Aha. So if there are these things in someone's heart,
Kama hiyo mambo iko katika roho ya mtu,
the person may be very well dressed.
huyu mtu hata ingawaje anavaa vizuri,
This person may have been into a shower for 1 hour.
hata huyu mtu akuwa iko katika maji ya moto, hata
No, in a shower, than a douche.
katika fasi kwa kunawia,
The person may have been washing for 1 hour.
hata kama huyu mtu iko katika hiyo fasi kwa kunawia muda wa 1 hour, saa moja,
This person is dirty.
huyu mtu ni mchafu.
This person is not beautiful in the eyes of God.
Huyu mtu si mtu mzuri mbele ya macho ya Mungu.
The Bible says that these are the things that make someone to be dirty.
Biblia inasema kwamba hiyo mambo ni mambo naacha mtu anakuwa mchafu.
And the Bible is saying that these things are hidden in the heart.
Na Biblia inasema ya kwamba hiyo mambo inafichwa katika moyo.
He's saying that murders come from the heart.
Na Biblia inasema ya kwamba ile uuaji inatoka katika moyo.
Adulteries come from the heart.
Hiyo
Adultery.
usharati inatoka katika moyo.
Thefts come from the heart.
Hata hiyo wizi inatoka katika moyo.
Wizi. False witness comes from the heart.
Hiyo ushuhuda ya uongo inatoka katika moyo.
These are the things that make everyone dirty.
Hiyo ndio mambo inakuacha mtu anakuwa mchafu.
So if these things are hidden in the heart,
Ni kusema kama hiyo mambo inafichwa katika moyo wako, hata kama unanawa,
even if you wash, even if you dress well,
hata kama unavaa vizuri, uko mchafu tu
you are dirty in the hand and the eyes of God.
mbele ya macho ya Mungu.
Amen.
Amen.
God is preoccupied by the condition of our hearts.
Mungu anashughulika na hali ya kuwa ya moyo wetu.
God is not so preoccupied by the condition of our appearance.
Mungu hashughulike na hali ya kuwa yetu ya nje.
God is not preoccupied by how tall you are,
Mungu hashughulike na urefu wako ama ufupi wako ama unene
or how short you are, or how big you are, or how many kilos you weigh.
ama una kilo yako, yani weight.
That is not God's preoccupation.
Hiyo ashughulike, Mungu ashughulike na hiyo mambo.
God is preoccupied by the condition of our heart.
Mungu anashughulika na hali ya moyo.
What is in our heart?
Ni mambo gani inayopatikana katika mioyo yetu?
What are the desires of my heart?
Je, ni hitaji gani ndio za moyo wetu?
What are the thoughts in my heart?
Mawazo gani ndani ya moyo wetu?
These are the things that God is looking at.
Ndiyo mambo ambayo Mungu anaangalia.
Amen. And when God spoke about David,
Na wakati Mungu alikuwa akisema kuhusu Daudi,
he said that David was somebody, was a man after his own heart.
akasema ya kwamba Daudi alikuwa mtu ambaye moyo wake inapendeza.
It means that the desires of David were the desires of God.
Yaani kusema haja ya Daudi ilikuwa hiyo haja ya Mungu.
And the Bible says that God said of David,
Na Biblia inasema, na Mungu akasema juu ya Daudi,
he will do all my will.
atafanya mapenzi yangu yote.
Amen. So for us to be pleasant to God,
Yaani ni kusema kwetu kumpendeza Mungu,
God expects us to be ready to do his will.
Mungu anataka tuwe tayari kufanya mapenzi yake.
Amen.
Amen.
In that case, God can testify
Na ni mwa ile hali Mungu anaweza kutushuhudia kuhusu sisi
about us that we are according to his own heart.
ya kwamba tunapendeza moyo wake.
Amen.
Amen.
Now, if we try to look a little bit, how was David thinking?
Na ukiangalia namna gani Daudi alikuwa akiwaza,
We can try to see what were the kind of Thinking, the kind of thoughts that were in David's heart.
Na unapaswa kuangalia ni hali, ni aina ya mawazo gani ilikuwa ndani ya moyo wa Daudi.
No, we can try to see. We can try to see.
Tunaweza jaribu kuona hiyo ni aina gani.
The Bible is telling us
Yes. Biblia inatuambia
how David was thinking.
namna gani Daudi alikuwa akiwaza.
What kind of thoughts were in his heart.
Ni mawazo gani ilikuwa ndani ya moyo wake.
When you read the book of Psalms,
Wakati unasoma katika kitabu cha Zaburi,
you can see what kind of thoughts were in David's heart.
unaweza kuona aina ya mawazo ilikuwa ndani ya Daudi.
Let's see, for example, in Psalm 139.
Acha tuone kwa mfano katika Zaburi 138,
Psalm 139.
39.
We can read verse 23 and verse 24.
Nitasoma mstari wa 23 hadi 24.
Psalm 139.
Zaburi mlango wa 138 na 9,
Psalm 139.
138.
Search me, O God, verse 23,
Ee Mungu, unichunguze,
and know my heart.
ujue moyo wangu.
Try me and know my anxieties,
Unijaribu, uyajue mawazo yangu.
and see if there is any wicked way in me,
Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
and lead me in the way everlasting.
ukaniongoze katika njia ya milele. Amen.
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 You see how David is talking to God.
Unaona namna gani Daudi iko nazungumza na Mungu?
Search me, O God,
Unichunguze e Mungu, na ujue moyo wangu.
and know my heart. This is very good attitude.
Hiyo ni hali nzuri.
Because David wants to be transparent vis-a-vis God.
Yaani Daudi alipenda akuwe wazi mbele ya Mungu.
Look into my heart.
Tazama moyo wangu e Mungu,
Because there is nothing that is hidden from you.
kwa sababu hakuna kitu kinafichama mbele yako.
Try me and know my anxieties.
Unijaribu na unijue kwa uhakika.
See what are the thoughts in my heart.
Tazama ni hali ya mawazo gani iko katika moyo wangu.
See what kind of desires are in my heart.
Angalia ni haja gani zinazokuwa ndani ya moyo wangu.
And if there is anything that is wicked,
Na kama kuna kitu ambacho ni chibaya, tosha, uondoe.
remove it. Amen.
Amen.
David wants to be transparent.
Daudi alipenda awe wazi mbele ya Mungu.
It's like when you go to the doctor.
Ni kama vile wakati tunaenda ona daktari, wakati tunaenda kwa ona daktari,
When you go to the doctor and you know that you have a problem.
ni wakati unajua kwamba una shida,
When the doctor tells you to go on a, I don't know what it's called, the couch.
wakati atakwambia uende katika hiyo chumba kwenye anafanyia hiyo test,
Aha, yes. The doctor can tell you to remove your clothes.
daktari anaweza kuambia uondoe mavazi yako yote.
I don't know if this has happened to you.
Sijui kama ishafikia kwa kila mmoja hapa.
Huh? The doctor tells you, remove your clothes.
Daktari anakuambia uondoe mavazi yako,
This is somebody you don't know.
na ni mtu ambaye hujui,
This is somebody who's not your husband or your wife.
ni mtu ambaye si mume wako ama mke wako,
This person is not even your friend.
na huyu mtu si rafiki yako,
And he's telling you to remove your clothes.
na anakuambia uondoe mavazi yako,
And he's telling you that he wants to touch everywhere.
na anakuambia atagusa fasi yote kwa mwili.
So, sometimes when it happens to you, you are ashamed.
Na mara nyingi unakuwa unashangaa, unaogopa, unasikia haya, ndio unasikia haya,
You are ashamed. Unasikia haya. You are ashamed. But there is nothing you can do.
na hakuna kitu unaweza kufanya.
Because if you have a health problem,
Na wakati unayo shida ya afya,
and he tells you, remove your clothes, and I will touch here, and I will touch there, and I will examine here,
na anakuambia uondoe mavazi yako, na anakuambia nitagusa hapa, nitagusa hapa, na nitaangalia hapa, unaitika.
you accept. And when women go to give birth,
Na wakati wanawake wanatafuta kuzaa,
They tell them to remove their clothes.
Wanawaambia waondoe mavazi yao.
Amen.
Amen.
So, being transparent,
Ni kusema kuwa wazi,
showing everything you have and everything you are
kuonesha kila kitu unacho na kile kenye uko wewe,
to that who can help you.
kwa yule ambaye anaweza kusaidia.
Amen.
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 The doctor can help you,
Daktari anaweza kusaidia,
but this is a man.
lakini huyu ni mtu.
God can help you.
Mungu anaweza kusaidia.
Amen.
If there is anybody who can help us, who can remove everything evil from our hearts, it's not a doctor who can do that. It's God who can do that.
Amen. Na kama kuna mtu ambaye anaweza kuondoa katika mwili yetu vyote vitu vilivyo vibaya, si daktari, ni Mungu yeye mwenyewe.
Amen. Amen.
The doctor cannot see in your heart.
Daktari hawezi kuona ndani ya moyo wako.
The doctor cannot remove evil from your heart.
Daktari hawezi kuondoa mashetani, yani vitu vibaya ndani ya moyo wako.
But the doctor who can do that is God.
Lakini daktari ambaye anaweza kufanya hivyo
Amen.
And David
ni Mungu yeye mwenyewe.
was certain about that.
Na Daudi alikuwa na uhakika kuhusu mambo yake, ya kwamba Mungu anaweza kumsaidia,
That God can help him. God knows everything in his heart.
kwa sababu Mungu anajua kila kitu ndani ya moyo wake,
That there's no point disguising anything from him.
na hakuna kitu ambaye Mungu anaweza kushindwa kujua ndani yake.
It's not important to hide anything from him.
Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza acha anasema uongo, yani kuficha mambo mbele ya Mungu.
That's why he's saying,
Ndio kwa maana anasema
try me and know my anxieties.
unijaribu na unijue mimi.
We have a lot of anxieties. We have a lot of anxieties.
Tuna vitu, hakuna vitu mingi ambavyo vinatusumbua.
Vinatusumbua. Amen.
Amen.
Maybe it's you don't have money to pay your rent.
Inaweza kuwa kukosewa makuta ili ulipe nyumba.
For the young people or the young girls, maybe they are anxious about marriage.
Na inaweza kuwa kwa hawa binti wadogo ama wanaume kuhusu ndoa.
Maybe like for us adults, we are sometimes anxious about how to pay the school fees for the children.
Labda kwa wazazi wanashughulika sana kuona jinsi watalipa pesa ya shule.
Maybe how to build a house,
Inaweza kuwa kuhusu kujenga nyumba,
because we are worried that we are becoming older and older,
kwa sababu tunaogopa, yani tunaona tumekuwa wakubwa, tunazeeka
and maybe we still don't have a house, and we are afraid that during our old age we will not be able to find a house.
na hatuna nyumba, na tunaogopa ya kwamba katika uzee wetu hatutakuwa na nguvu ya kupata nyumba,
And we have those kind of anxieties.
na tuna hiyo aina ya masumbuko.
But God knows all those things.
Lakini Mungu anajua hiyo mambo yote.
And when you try to find solutions to your problem,
Na wakati unataka kupata jibu kwa shida yako,
many times we try to explore many options.
muda mwingi tunapita njia nyingi sana ili tufikie kwa hiyo solution.
And sometimes the options that we are exploring are not good options.
Na inawezekana hiyo manjia ambayo tunapitia inakuwa si njia rahisi ama nzuri.
God knows all those anxieties.
Mungu anajua hiyo masumbuko yote,
Amen.
And God knows what are the options that we are exploring.
na Mungu anajua hiyo manjia ambayo tunapitia yote,
Because these are the things that stop us from sleeping in the night.
kwa sababu hiyo mambo inaacha tunakosa hata usingizi usiku,
And when we don't sleep in the night,
na wakati hatulali usiku
because of those anxieties,
kwa sababu ya hiyo masumbuko,
our friends don't know.
rafiki zetu hawajui,
Maybe your wife doesn't know.
hata mke wako inawezekana hajui, na mume wako hajui, warafiki zako wa kazi hawajui,
Maybe your husband doesn't know. Your colleagues don't know. Because maybe you don't You don't share those thoughts with anyone.
Na inaonekana ya kwamba hauelezea hata mtu mmoja.
Amen. Young girls, sometimes they look at themselves in the mirror and they don't like themselves.
Wanawake wadogo wanajiangalia hata kwa hiyo kioo, lakini hawajipendi.
They're not happy.
Hawafurahii jinsi wako, hawafurahie ile hali yao,
They're not satisfied. And they think they should be more beautiful.
na wanawaza wangekuwa wazuri kushinda ile jinsi wako.
And because of that, they explore the options of going to the saloon
Na kwa sababu ya ile wanapitia hiyo manjia ya kwenda katika masalon,
because they want to add something to their face,
kwa sababu wanataka waongezee kitu fulani kwa uso wao, kwa sababu wanataka wawe wazuri, warembo sana.
because they want to be more beautiful. They may not be sharing those thoughts with anyone.
Hawawezi labda kuelezea,
They may be not sharing.
hawawezi
Inawezekana hawaambii mtu.
ndio,
Amen.
amen.
They're not telling anyone.
Hawaambii hata mtu.
But when they look at themselves in the mirror, they're not happy.
Na wakati wanajiangalia kwa kioo hawafurahi, hawatosheki.
They're not satisfied. And they say, to be more beautiful.
Fanya nini? Kuwa mrembo zaidi.
Not only the women are doing that, by the way, but even boys are doing the same.
Si wanawake tu, hata wanaume wanafanya hivyo.
Because today you see men dressing or doing things that we know are normally for women to do.
Yes, kwa sababu leo tunaona wanaume wanavaa kama vile wanawake.
Men wearing earrings, for example,
Utaona wanaume wanakuwa hiyo na jewelry,
or men braiding their hair.
ama wanaume wanatengeneza nywele zao kama wanawake.
They do things that you know that these things are for women to do,
Wanafanya mambo ambayo unajua kwamba hii ni ya wanawake,
because they are not happy with what they are.
kwa sababu hawafurahii hali ambayo
But why are they doing those things?
kwa sababu gani wanafanya mambo hayo?
What is going on in their thinking?
Nini inapitikana katika mawazo yao?
What is filling their hearts?
Ni mioyo yao inahisi nini?
What are their anxieties?
Masumbuko gani ndio inawasumbua?
What are their problems?
Shida zao ni nini?
God knows.
Mungu anajua.
Amen. They may not be sharing those things with anyone,
Labda hawezi kuelezea hiyo mambo kwa wengine,
but all those questions,
lakini hiyo maulizo
God knows them.
Mungu anajua.
Amen. Because God can see our hearts the way I'm reading in this Bible here.
Kwa sababu Mungu anaweza kuona moyo wetu kwa namna ya jinsi ninaona hiyo Biblia.
If we want to be more beautiful,
Kama unataka uwe mrembo sana,
if you want to have more money,
kama unataka uwe na pesa nyingi, kama unataka ujulikane na watu,
if you want to be more popular, if you want to please a human being,
kama unataka upendeze watu,
all those preoccupations,
hiyo kushughulika kwako
they may be secrets in our hearts,
labda inaweza kuwa kama vile siri ndani ya moyo wako,
but they are secrets vis-a-vis other human beings,
lakini hiyo ni siri kwa watu wanadamu ambao unaishi nao,
but they are not secrets in front of God.
lakini mbele ya Mungu si siri.
Amen.
Amen.
So it is important to speak like David
Ni kusema ni ya muhimu sana kusema kama vile Daudi
and say, try me, O Lord,
na kusema Mungu unijaribu
and know my anxieties, and see if there is any wicked way in me.
na ujue masumbuko yangu na uangalie kama kuna kitu kibaya ndani yangu.
Amen.
Amen.
See if there is anything wicked in my heart,
Uangalie kama kuna kitu kibaya ndani ya moyo wangu
and lead me in the way everlasting.
na uniongoze katika njia milele.
Look at the ideas that were
Angalia hiyo wazo ya Daudi ambayo ilikuwa ndani ya Daudi.
in David's heart. That should be, if we want to learn from an example, this is an example to learn from.
Amen. Kama tunataka kujifunza kwa mfano, hiyo ndio mfano tunaweza kutumia,
Because we tend to learn from other people.
kwa sababu tunajifunza kutokea watu wengine,
And sometimes we want to learn from people who do business, and we want to do business like them.
kwa sababu mara nyingi tunataka Kwa watu wanafanya biashara ili na sisi tufanye biashara.
This is someone to learn from.
Huyu ni mtu ambaye tunaweza kujifunzia kwake.
Amen.
Amen.
This is a very good example for a believer.
Hiyo ni mfano mzuri kwa kila mwamini.
This is a very good example for a son and for a daughter of God.
Hiyo ni mfano mzuri kwa kila mwana na binti wa Mungu.
This is how we can learn to think.
Hiyo namna ambayo tunaweza kujifunza kuwaza.
This is one way we can learn to speak.
Hiyo ndiyo njia moja tu ama mfano ambao tunaweza kujifunza ili tuseme.
This is how we can learn to speak to God.
Ni hivi ndio tunaweza kujifunza kuongea na Mungu.
This is how we can learn to relate with God.
Ndio namna ambayo tunaweza kujifunza ili
To learn from God.
tujifunze kwa Mungu kutoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
God bless this word.
Na Mungu abariki hilo neno.
This is one way you see that how David was thinking.
Ndio njia moja ambayo unaona namna Daudi alikuwa akiwaza.
The desires that were in David's heart.
Haja ambazo zilikuwa ndani ya moyo wa Daudi.
He's not talking about paying rent.
Hasemi kuhusu mambo ya kulipa nyumba.
He's not talking about how he can be more powerful.
Hasemi kwa namna gani anaweza kuwa na uwezo.
He's talking about his heart.
Anaongelea kuhusu moyo wake,
The condition of his heart.
hali ya moyo wake,
Because the heart is the place where God wants to dwell in us.
kwa sababu moyo ni nafasi ambapo Mungu anataka akae.
Amen.
Amen.
God knows our hearts.
Mungu anajua roho zetu,
Paul is saying this in the book of Romans.
na Paulo anasema hiyo mambo katika kitabu cha Warumi.
Let's read the book of Romans, chapter 8.
Acha tusome katika kitabu cha Warumi mlango wa 8.
Romans 8.
Warumi mlango wa 8.
And we can read verse 27 and maybe verse 28.
Tunaanza kwa mstari wa 27 au 28.
Now he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God.
28 na 7. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen.
Amen.
And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose.
Amen. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Something that I want to highlight here
Kitu ambacho nataka kutia mkato kusema kuzungumzia sana hapa,
is that God searches the hearts.
kwa sababu Mungu anachunguza mioyo.
God searches the hearts.
Mungu anachunguza mioyo
And he knows the mind of the Spirit.
na anajua hata hiyo akili ya Roho.
So even the things that we are not telling anybody,
Yaani ni kusema kama kuna mambo ambayo hauongelee na mtu mwingine,
God knows those things.
Mungu anajua hiyo mambo.
Amen.
Amen.
And if you have very good aspirations in your heart,
Na kama una mambo ambayo
good aspirations,
yaani upulizio mzuri kama unayo,
if you have good desires in your heart,
kama una haja nzuri ndani ya moyo wako,
if you have good desires in your heart,
kama una haja nzuri ndani ya moyo wako,
if you have hunger for good things in your heart,
na kama una njaa ya mambo mazuri ndani ya moyo wako,
njaa, if you are thirsty for good things in your heart,
kama una kiu ya mambo mazuri ndani ya moyo wako,
God knows what is in your heart.
Mungu anajua mambo gani iko katika moyo wako.
And here the Bible is saying that everything works together for the good of
Na hapa Biblia inasema Mungu.
So if you love God and you have good aspirations in your heart, you would like to accomplish good things for God.
Kama unapenda Mungu na una upulizio mzuri ndani ya moyo wako, unataka utimize mambo mazuri kwa sababu ya Mungu.
The things that you are thinking about are good things.
Kama mambo ambayo unawaza ni mazuri, Biblia inasema
The Bible is saying that God works according to your desires.
ya kwamba Mungu anatembea, anatenda kazi kufuatana na haja yako.
Amen.
Amen.
And the way he does it
Na namna ambayo anafanya hiyo
is not necessarily according to man.
na si kufuatana tu na mapenzi ya wanadamu,
Because sometimes you see, maybe you are, let me just give an example. Maybe you don't have a job and you are looking for a job.
kwa sababu wakati mwingine inaweza wezekana hauna kazi na uko unaitafuta
And you're looking for a job. And you apply for a job.
na unatafuta kazi, unafanya hiyo test
And you want that job.
na unataka hiyo kazi kwa kweli, kwa kweli unataka kazi na unaenda hata unaombea hiyo kazi
You really want that job. And you go and you pray for that job. And you ask the pastor to pray for you for that job.
na unaomba hata mchungaji akuombee kwa sababu ya hiyo kazi,
And brother Dalal is coming here, we will pray for you for that job.
na ndugu Adelaya anakuja anakuombea kwa sababu ya hiyo kazi, lakini unaikosa
And you don't get that job. And you are disappointed.
na unakosa matumaini.
If there are good aspirations in your heart,
Na kama kuna upulizio mzuri ndani ya moyo wako,
if that job that you are looking for is not something that you want to substitute for the love of God,
kama hiyo kazi ambayo unatafuta si kitu ambacho kitakuja kukamata fasi ya Mungu,
amen, God may make things work against you getting that job.
amen. Mungu anafanya namna mambo inaenda ili ukose hiyo kazi.
Amen.
Amen.
And you can be disappointed.
Na kweli utakosa matumaini.
But everything works very well for those who love God.
Lakini kwa kweli mambo yote yanaenda pamoja kwa wale wanaompenda Mungu.
Amen.
Amen.
I remember one sister came to me one time when I was in Cote d'Ivoire,
Nakumbuka dada moja alikuja kwangu wakati nilikuwa kule pwani la Pembe,
and she came very disappointed.
na akikuja kweli na amekosa matumaini, na kweli alikuwa akilia,
And she was really crying. And she told me that she had prayed for God to give her a visa to go to the United States.
na aliniambia kwamba alikuwa ameomba Mungu ampatie visa ili aende katika Marekani,
And she told me that she told the one pastor to pray for her.
na akaniambia ya kwamba aliambia mchungaji mmoja amuombee, na huyo mchungaji kisha kumwombea akamwambia, dada yangu, wakati utaenda huko
And that pastor, after praying for her, he told her, my sister, when you go there, I will tell you, there is something that I would like you to go and buy for me there.
na kuna mambo ambayo nataka uende utaninunulia huko.
When the pastor spoke like that,
Wakati ule mchungaji alisema hivyo kwa ule dada,
for that sister, it was like telling her that she was going to get a visa.
ilikuwa kumwambia ya kwamba kweli kweli atapata hiyo visa.
She says, because the pastor has told me
Akisema kwa maana mchungaji aliniambia hivyo
that I will buy something for him.
ya kwamba nitamnunulia mambo madogo huko,
That means that I will get a visa.
ni kusema ya kwamba nitapata visa, lakini hakuipata
But she didn't get a visa. And she was disappointed.
na akakosa matumaini, na akakuja kwangu akilia, na nikamwambia, dada,
And she came to me and she was crying. And I told her, sister, do you know, are you sure that the plane you are going to take will not fall, will not have a crash?
una uhakika ya kwamba ndege utachukua haitaanguka kweli?
You don't know.
Haujui, hujui.
Maybe God doesn't want you to go because the plane you want to take will crash.
Yes, sasa ingine Mungu hataki uende kwa sababu ndege utachukua itaanguka.
So she was thinking.
Akaanza kuwaza hapo.
And then she said, okay, maybe.
Saa zingine ni kweli,
Because no, God knows the future.
kwa sababu Mungu anajua mambo atakayokuja,
And God knows what is good for you.
na Mungu anajua nini ni mzuri kwako.
You think a visa is good for you.
Wewe unawaza kwamba visa ni mzuri kwako,
But God knows what is Amen.
Amen.
So if there is love of God in the heart,
Ni kusema kama una upendo wa Mungu ndani ya moyo wako,
things work for the good of those who love God.
amen, mambo yanaenda pamoja kwa wale wanaompenda Mungu.
Amen.
Amen.
Let's look at something else that David,
Acha tuangalie kwa kitu fulani hapa,
which shows what was in David's heart.
vitu ambavyo vilikuwa ndani ya moyo wa Daudi.
We can read in Psalm 63.
Tutasoma katika Zaburi 63.
Psalm 63,
Tutasoma katika Zaburi 63
verse 1
na mstari wake wa kwanza
and verse 2.
na ya pili pia.
Oh God, you are my God.
Ee Mungu, Mungu wangu,
Early will I seek you.
nitakutafuta mapema.
My soul thirsts for you.
Nafsi yangu inakuonea kiu,
My flesh longs for you
mwili wangu wa kuonea shauku,
in a dry and thirsty land
katika nchi kame na uchovu
where there is no water.
isiyo na maji.
So I have looked for you in the sanctuary
Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu,
to see your power and your glory.
nizione nguvu zako na utukufu wako.
Amen.
Amen. Amen.
So you see the way David is talking to God.
Unaangalia namna Daudi anaongea na Mungu.
Look at the conversation between God and David.
Je, uangalie hii maongezi ya Daudi na Mungu.
See what David is telling God.
Angalia mambo ambayo Daudi yuko anamwambia Mungu.
When you dial a number to speak to somebody,
Wakati unatafuta kuita mtu, unaandika hiyo namba na unaita mtu kwa simu yako.
when you dial a number and you call somebody on your phone, what conversation do you have with that person?
Ni maongezi gani unakuwa nayo pamoja na huyo mtu?
Look at the conversation between David and God.
Angalia hiyo maongezi ya Daudi na Mungu.
When David wants to speak to God,
Wakati Daudi anataka kuongea na Mungu,
look at the nature of the conversation of David.
tazama hali ya maongezi ya Daudi.
See what David is telling God.
Angalia mambo Daudi yuko anaambia Mungu.
Oh God, you are my God.
Ee Mungu, wewe ni Mungu wangu,
Early will I seek you.
nitakutafuta mapema. Amen.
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 My soul thirsts for you.
Nafsi yangu ina kiu yako.
If you tell God that you are thirsty for him,
Ukiambia Mungu ya kwamba una kiu yake,
look at that.
angalia hiyo mambo, angalia hiyo.
Look at that. You tell God that you are thirsty for him.
Unaambia Mungu ya kwamba una kiu yake.
Can you imagine how will God feel?
Unaweza fikiria Mungu atahisi namna gani? Atajihisi namna gani?
Amen.
Amen.
You know, that means that when he's talking about thirst,
Wakati anaongea kuhusu kiu,
we know what thirst means.
tunajua kiu maana yake nini?
When you are thirsty,
Wakati una kiu,
let's talk about thirst.
acha tuongelee hiyo kiu.
When people are thirsty,
Wakati watu wana kiu,
what do they drink?
wanakunywa nini?
Some people, when they are thirsty,
Watu wengine wakati wana kiu wanakamata bia hiyo hiyo ya baridi sana, na wanakamata ya pili pia, ya tatu.
they take one beer, cold. They take a second beer, a third beer. But if you are thirsty, you don't drink beer.
Kama hauna kiu
When you are thirsty, it's not beer you drink.
yes, wakati una kiu si bia ndio utakunywa.
When you are thirsty, you drink water.
Wakati una kiu unakunywa maji.
Amen.
Amen.
So you must know what to drink when you are thirsty.
Ni kusema unapaswa jua kitu gani utatumia wakati una kiu.
Amen.
Amen.
If you drink beer when you are thirsty, you are not really drinking for your thirst.
Yes. Ukikunywa bia wakati una kiu, yani haukunywi kwa sababu ya kiu.
Aha. When you are thirsty, you drink water.
Wakati una kiu unakunywa maji.
Amen.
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 This is to say that the devil can suggest many things
Hii ni kusema ya kwamba hiyo Pepo inaweza kutuonesha mambo mengi,
The world can suggest many things,
dunia inaweza kutuonesha mambo mengi,
but those things will not quench the thirst, the real thirst.
lakini hiyo mambo haitapunguza kiu tunayo.
Amen.
Amen.
There are so many suggestions out there.
Kuna mambo ambayo hapa nje watu inatuoneshwa,
Many things that are presented as good things that can give us solutions to our problems.
vitu vingi ambavyo vinatuonesha ya kwamba vinaweza kuwa suluhisho kwa shida zetu,
But they are not good solutions.
lakini si suluhisho nzuri.
It's just like somebody who will drink whiskey because he's thirsty.
Ni kama vile mtu anaweza kunywa whisky wakati ana kiu.
Whiskey will not quench your thirst.
Whisky hauwezi kumaliza kiu yako.
You are thirsty, you drink water.
Una kiu, utakunywa maji tu.
Amen.
Amen.
You are thirsty, it's not even coffee or tea.
Na kama una kiu utakunywa chai ama kofi.
When you are thirsty, you drink water.
Wakati una kiu utakunywa tu maji.
Amen.
Amen.
That is the proper solution for your problem.
Hiyo ndio tu suluhisho kwa shida yako ya kiu.
Hallelujah.
Amen.
Now, what kind of thirst do we have?
Sasa ni aina ya kiu gani tunayo?
Can you say you are thirsty for whiskey, or thirsty for beer?
Je, utasema una kiu ya whisky ama ya bia?
That is wrong thirst.
Hiyo ni kiu ya uongo.
The nature of David's thirst,
Hali ya kiu ya Daudi,
he was saying, I'm thirsty for you.
alikuwa akisema nina kiu yako. Amen.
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 If we want to learn from a man of God,
Kama unataka kujifunza kutokana kwa mtu wa Mungu,
this is a man of God from whom to learn.
huyu ndiye mtu wa Mungu ambaye kwake unaweza kujifunza.
Amen.
Amen.
Look at the kind of thirst he had.
Angalia hali ya kiu alikuwa nayo, aina kiu ya Mungu, kiu ya Mungu.
Thirst for God. Thirst for God. Amen.
Amen.
This is a very good example for believers.
Hiyo ni mfano mzuri sana kwa waamini,
And I will try to finish at 12.
na nitajikaza tumalize saa 6 kamili.
But I will say something about David when he became king.
Na nataka kusema vitu fulani kwa Daudi wakati alikuwa mfalme.
And when Paul is referring to what God said about David,
Na wakati Paulo anaangalia kwa hiyo mambo Mungu aliambia Daudi,
when he speaks about it,
wakati iko naizungumzia hiyo
when he, in what we read in Acts chapter 13,
mambo ambayo inaandikiwa katika ile Matendo ya Mitume mlango wa 13,
because it is Paul who was talking.
kwa sababu ni Paulo ndiye alikuwa akisema,
He was talking about David.
alikuwa akizungumza kuhusu Daudi,
And he said, he talked about the testimony that God had about David.
na anasema kuhusu ushuhuda ya Mungu juu ya Daudi.
He was referring to something that happened when David was chosen as a king for Israel.
Alikuwa akitazamia mambo ambayo ilipitikana wakati Daudi alikuwa mfalme katika Israeli.
That's why he spoke about Saul.
Na ndio kwa maana anaongelea kuhusu Sauli.
He says that Israel wanted a king.
Anasema ya kwamba Israeli ilifikia wakati Israeli ikitamani kuwa na mfalme, walikuwa wanatamani mfalme.
They wanted a king. And God had told them, you don't need a king.
Na Mungu akawaambia, nyinyi hamstahili kuwa na mfalme.
You don't need, you don't need. Hamna lazima ya.
Hamhitaji, hamna lazima kuwa na mfalme, kwa sababu mimi ni mfalme wenu.
Because I am your king. Amen.
Amen.
But they said they wanted a king like other nations.
Lakini wakasema tunataka mfalme kama vile taifa zingine.
We want a king to rule over us,
Tunataka mfalme ambaye atatuongoza na ambaye atatuambia kitu gani tufanye na tutatii.
who will tell us what to do, and we will obey. And God said, look for a king.
Na Mungu akasema, je, mtafute mfalme.
And they chose a king.
Na wakatafuta mfalme na wakachagua Sauli.
And they chose Saul. And when they chose Saul, they chose Saul because of the way he was appearing.
Na wakati walimchagua Sauli, na walimchagua kwa sababu ya hali yake ya nje.
He was a big guy,
Alikuwa mtu wa nguvu wa shingo, alikuwa mrefu sana, na wakasema huyu kabisa ni mfalme.
a giant. And they said, this is the great king. The Bible says that when a man chooses,
Na Biblia inasema Wakati mtu anachagua,
they choose according to appearance.
wanachagua tu kufuatana hiyo inapita kwa macho yao.
But when God chooses,
Lakini wakati Mungu anachagua,
God looks at the heart.
Mungu anatazama moyo. Amen.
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 So in the book of Samuel 1,
Na ni kusema katika kitabu cha Samueli wa kwanza
chapter 16,
na mlango wake wa 16,
that is when God told Samuel to go and anoint a king to replace Saul.
na ni wakati Mungu anaambia Samueli aende atafute mfalme ambaye atakamata fasi ya Sauli.
And he told Samuel to go in the house of Jesse,
Na akiambia Samueli aende katika nyumba ya Yese,
because there he wanted to anoint a replacement for Saul.
kwa sababu ni katika nyumba hii anataka achague ambaye atagomboa Sauli.
And if you read that part, that passage,
Na ukisoma hiyo nafasi
you will see that Samuel, who was a prophet,
utaona ya kwamba Samueli ambaye alikuwa nabii
he knew that God had told him to go in the house of Jesse,
alijua ya kwamba Mungu alimtuma kwenda katika nyumba ya Yese,
because it is in that family that God had chosen a king for Israel.
kwa sababu ilikuwa katika jamii hiyo Mungu alichagua mtu ambaye atakuwa mfalme.
And all the children of Jesse came before Samuel.
Na wana wote wa Yese walikuja mbele ya Samueli.
The first one came,
Wa kwanza alikuja
and God told Samuel,
na Mungu akaambia Samueli, si huyu.
that's not the one. Amen.
Amen.
The second one came, and God said, that's not the one.
Wa pili akapita, Mungu akasema si huyu.
The third one came, and the Lord said, that's not the one.
Watatu vile vile Mungu akasema haiko.
Until all the mature guys,
Hadi wale na wanawake wote wa Yese wakubwa wakubwa wakipita,
those who were already capable of leading a nation,
ambao walikuwa kweli na uwezo wa kuongoza taifa,
they came, they were passing one by one.
walipita mmoja mmoja, na Mungu akasema si hao, si huyu, si huyu, si huyu.
And God was saying, that's not the one. That's not the one. And then at one point, Jesse said, I've shown you all my children.
Lakini kwa muda fulani Yesu akasema, nimekuonesha wana wangu wote.
And someone said,
Na Samueli akasema,
are you sure you have shown me all your children?
je, una uhakika ya kwamba hao ndio wana wako wote?
And he said, yes.
Na Yesu akasema ndio.
There is only one small one.
Na kuna mmoja mdogo
He is in the mountains, and he is after the sheep.
iko huko kwa milima na ndiye analisha kondoo,
But he's still very young.
lakini angali mdogo sana.
And Samuel said, bring him.
Na Samueli akasema muite.
And they brought him.
Na akamleta, akamuita.
And they called him. When he came there,
Wakati alikuja hapo,
the Spirit of God told Samuel,
Roho ya Mungu akaambia Samueli, ndiye huyu mfalme wa Israeli.
that is the king of Israel. Amen.
Amen.
Because God told Samuel,
Kwa sababu Mungu aliambia Samueli,
do not look at appearance.
usiangalie kwa hali ya nje,
Because I don't choose like men does.
kwa sababu mimi sichague jinsi watu wa dunia wanachagua.
Men chooses by looking at appearance.
Wanadamu wanachagua kwa kuangalia hali ya nje,
But I choose by looking at the heart.
kwa sababu, lakini mimi ninachagua kwa kuangalia roho.
Amen.
Amen.
Read at home 1 Samuel chapter 16.
Nyumbani mwende msome Samueli wa kwanza mlango wa 16.
Amen.
Tunasoma.
And you will see how that choice came about.
Na utaangalia namna gani hiyo uchaguzi wa Mungu, namna gani iko hiyo uchaguzi,
How that choice was made.
namna gani hiyo uchaguzi ilifanyika.
Amen. That is very important.
Ni ya maana sana.
God's choice is very important.
Na uchaguzi wa Bwana ni wa maana sana.
We choose in a specific way.
Sisi tunachagua katika hali nyingine,
But God chooses in a specific way as well.
na Mungu pia anachagua katika hali nyingine.
God looks at the heart.
Mungu anaangalia moyo.
What is in our heart?
Nini ambayo iko katika mioyo zetu?
Amen. When we choose in many circumstances,
Katika hali nyingi
you choose a husband, you choose a wife, you choose a job, you choose a friend, you choose a job,
tunachagua mke, bwana, unachagua bibi, unachagua kazi, unachagua rafiki, unachagua kazi,
you choose a profession.
unachagua kazi nyingine tu utakuwa ukifanya.
We choose in many circumstances.
Tunachagua katika hali nyingi sana.
Every day we have opportunities to choose.
Kila siku tuna fursa ya kuchagua.
From morning to evening we are choosing.
Tangu asubuhi mpaka jioni unachagua hata gari matatu ya kwa kutakupeleka.
You choose your matatu. Amen. Sometimes you can see this one or the no, I like that one more.
Sasa nyingine
There is something that is telling you, don't take this one.
kuna kitu kinakwambia usikamate ile gari.
Maybe you look at it, you see, this is too old.
Hata kama wakati unaangalia unasema hii imeshazeeka hii.
Amen. We have a specific way of choosing.
Tuna hali ya kipekee ya kuchagua.
We choose how to dress in the morning.
Tunachagua namna gani tutavaa asubuhi.
And women choose how they want to dress every day.
Na wanawake wanachagua namna gani watavaa kila siku.
Amen.
Amen.
How do we make our choices?
Namna gani tunafanya uchaguzi wetu?
That is very important to God.
Hiyo ni ya muhimu sana kwa Mungu.
The way we choose is very important to God.
Namna tunachagua ni ya muhimu sana kwa Mungu.
Because there is something that is telling us, choose this way and not this way.
Kwa sababu kuna kitu ambacho inatuambia kamata hiyo njia, hapana hiyo nyingine.
And now to finish, I will invite you to read in the book of Jeremiah.
Na kwa kumaliza, nitawalika tusome katika kitabu cha Yeremia na nitasimamia hapa.
And I will stop here, but because I think that will introduce something that we can talk about next time.
Na ninaamini ya kwamba hiyo ni kiingilio ya mambo tutaongelea siku inayokuja.
Jeremiah chapter 2.
Yeremia mlango wa pili.
Jeremiah chapter 2.
Yeremia mlango wa pili,
And I would like to read verse... I will start from verse 12.
na nitaanzia kumstari wake wa 12.
Be astonished, O heavens, at this, and be horribly afraid. Be very desolate, says the Lord.
Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana.
Be astonished.
Mustaajabu,
For my people have committed two evils.
kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili.
They have forsaken me, the fountain of living waters, and hewn themselves cisterns, broken cisterns that can hold no water.
Kwa maana wameniacha mimi niliye chemchemu ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji.
Amen.
Amen.
God is saying, look, heavens, you be astonished.
Mbingu mustaajabu,
My people have committed two evils.
watu wangu wamefanya kosa mbili.
I don't know if when you read, if you see these two evils.
Sijui kama wakati mnasoma mnaona hizo kosa mbili.
In verse 13, my people have committed two evils.
Kwa hii mstari wake wa 13, watu wangu wamefanya kosa mbili,
They have forsaken me, the fountain of living waters,
wameniacha mimi chemchemu ya uzima, ya maji ya uzima,
and hewn themselves cisterns, broken cisterns that can hold no water.
na wamejichimbia birika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji.
The two evils are these ones.
Na hizo makosa mbili ndio hizo.
Evil one,
Kosa ya kwanza,
the Lord says they have forsaken me.
wameniacha.
They have abandoned me.
Wameniacha mimi.
I am the fountain of living water.
Mimi ndiyo chemchemi ya maji ya uzima.
They have abandoned me.
Wameniacha mimi.
That is evil number one.
Hiyo ndiyo kosa ya kwanza.
Evil number two,
Kosa ya pili,
they have done it for themselves.
walienda jichimbia mabirika zao.
So they did not stop there when they abandoned him.
Ni kusema hawakuachilia pale wakati waliacha Mungu.
Forsaking God was the first evil.
Yaani kumwacha Mungu ilikuwa kosa ya kwanza.
They didn't say, okay, we have abandoned him and okay, that's it.
Hawakusema hivi tumemwacha basi na ndio yote.
They abandoned him, evil number one.
Waliacha Mungu, hiyo ni kosa ya kwanza.
The second evil, they go and they start digging for themselves a cistern that does not hold water.
Kosa ya pili, walienda wakajichimbia mabirika zao zisizoweka maji.
That is the second evil.
Hiyo ndiyo kosa ya pili.
The first evil is an evil of omission.
Na kosa ya kwanza ilikuwa ni kosa ya kuacha.
Kuacha. The evil of omission.
Kosa ya kuacha.
Omitting the word of God is an evil.
Kuacha neno la Mungu ni kosa. Amen.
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 Because the word of God is there for us to feed on it.
Kwa sababu neno la Mungu liko pale ili tupate chakula kupitia yake.
Because the word of God is food for us.
Kwa sababu neno la Mungu ni chakula kwetu.
Because the word of God is water for us.
Kwa sababu neno la Mungu ni maji kwetu.
And it's clean water for us.
Na ina mwanga maji kwa ajili yetu.
And the word of God gives life.
Kwa sababu neno la Mungu linatupea nguvu, uzima kwetu.
Amen. Now, if you omit it, if you abandon it,
Ukiliacha kweli,
like for example, when we say the baptism, the true baptism, biblical baptism is in the name of Jesus Christ.
ni kama vile tunavyosema ubatizo wa kibiblia ya kweli ni katika jina la Yesu Kristo.
The Bible is testifying that that is the true biblical baptism.
Biblia inashuhudia ya kwamba hiyo ndiyo ubatizo wa kweli.
That is the baptism that was administered at the beginning of the church, led by the Holy Spirit.
Kwa sababu hiyo ndio ubatizo ambayo ulifanyika katika kanisa ukiongozwa na Roho Mtakatifu
Since the day of Pentecost,
tangu siku ya Pentekoste,
starting from Jerusalem.
ikaanzia hapo Yerusalemu.
And you can see many examples in the Bible where people were baptized. They were baptized in the name of Jesus Christ.
Na unaweza kuona mifano mingi katika Biblia ambayo watu walikuwa wakibatizwa na walibatizwa katika jina la Yesu Kristo.
That is the word of God.
Hiyo ndio neno la Mungu.
Now, if you leave that word, if you abandon that word, amen, that is one evil.
Ukiliachilia, ukiliacha hiyo neno, amen, hiyo ndio kosa ya kwanza.
The second evil, if you go and fabricate another baptism,
Kosa ya pili, ukienda na kujiundia ubatizo yako wengine, hiyo ndio kosa ya pili.
that's another evil. Amen. Because you don't just forsake it and you forget.
Ni kwa sababu haukuachilia hiyo na ukibakia hivyo.
That is one evil.
Hiyo ni kosa ya kwanza.
But you abandon the word of God
Lakini uliacha neno la Mungu
and you go and you fabricate something else.
na ukienda ukijiundia ingine.
You leave the church of God
Uliacha kanisa la Mungu
and you go and you start another church which is against the word of God.
na ukaenda ukaanza kanisa ingine ambayo inapinga kanisa la Mungu.
Why do you think there are so many churches in the world?
Kwa sababu gani unawaza kwamba kuna kanisa nyingi?
If Paul would come today, in what church would he be accepted to come and preach?
Na Paulo akikuja leo, ni katika kanisa gani ataitwa ili aende kuhubiri?
The gospel has never changed.
Injili haijawahi kubadilika.
The gospel that was preached on the day of Pentecost,
Hiyo injili ambayo ilihubiriwa siku ya Pentekoste
it was the fire of God on the candlestick.
ilikuwa ni moto wa Mungu Katika
Kinara.
kinara ndio.
Kinara. It is the fire of God on the candlestick.
Ilikuwa ni moto ya Mungu juu ya kinara.
Amen.
Amen.
And that fire, it is fire from God.
Na hiyo moto ni moto inayotoka mbinguni.
Because that is the gospel that was preached by the Holy Spirit on the day of Pentecost.
Amen. Kwa sababu ni injili ambayo ilihubiriwa kupitia Roho Mtakatifu siku ya Pentecost.
The Bible says that the Holy Spirit came in the church
Kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu ilikuja katika kanisa kufuatana na ahadi ya Mungu,
according to the promise of God that I will come to you
na ya kwamba itakuja kwenu na itakuwa pamoja nanyi
and I will be with you all days until the end of time.
siku zote mpaka mwisho wa nyakati.
And led by the Holy Spirit.
Na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
The apostles preached the true gospel.
Kuongozwa na Roho Mtakatifu, mitume walihubiri injili ya kweli.
They presented Jesus Christ as Lord, meaning the God in flesh.
Bwana ni kusema Mungu katika mwili.
Lord means the one you can worship.
Bwana ni kusema mmoja ambaye unaweza kuabudu tu.
You cannot worship two gods.
Hauwezi kuabudu Mungu wawili.
There is only one that deserves to be worshipped, and it's God.
Kuna mmoja tu ambaye anastahili maabudu na ni Mungu.
The apostles presented Jesus as Lord and Savior.
Mitume wakamwonyesha Kristo kama vile Bwana na Mwokozi,
They showed that it is the God that they were expecting as a Savior who came in flesh, and they ignored him.
na wakaonyesha ya kwamba ni Mungu aliyechungwa ambaye walikuwa wanatarajia kumuona katika mwili, lakini watu hawakumuona.
The apostles demonstrated that there is only one name that can give salvation.
Mitume walionyesha ya kwamba ni jina tu moja ambayo ndani yake tunapata wokovu,
There is only one name that we need to carry as spouse of Jesus Christ.
na wakaonyesha kwamba ni jina tu moja ambayo tunapaswa kubeba kama vile bibi harusi wa Yesu Kristo.
The devil and Satan and the devils are afraid of the name of Jesus Christ.
Na shetani pamoja na pepo yake wanaogopa hilo jina,
It is only that name that can cast devils.
na ni hiyo tu jina ambayo inapaswa kufukuza mapepo,
It is in that name that you can receive the forgiveness of sins.
na ni katika tu hiyo jina unapaswa kupokea masamaha ya dhambi zako.
There is no other name that was given.
Hakuna jina ingine ambayo tulilopewa.
That is the gospel that was presented on the day of Pentecost.
Ndiyo injili ambayo ilionyeshwa hiyo siku ya Pentekoste,
That was the fire that came on the candlestick.
na ndiyo hiyo moto ambayo ilikuja juu ya kinara,
And that fire cannot be replaced.
na hiyo moto hauwezi kubadilishwa.
You cannot bring fire from somewhere else.
Hauwezi kwenda toa moto fasi nyingine, hapana.
No. And in every church age,
Na katika vizazi vya kanisa ilikuwa ni moto ile ile.
it is the same fire. The fire that was on the candlestick in the first age.
Wakati hiyo hiyo moto ambayo ilikuwa katika kizazi cha kwanza,
The same fire lit the candlestick of the second first age.
hiyo hiyo moto iliingia katika kizazi cha pili,
It lit, to lit, to light.
ikaangazia kizazi cha pili.
Aha. So you have the candlestick like this.
Yaani una kinara kama hivyo na kuna moto juu.
There is fire here. This candlestick represents the church of the first age.
Hiyo kinara inawakilisha kanisa ya Mungu.
There is a candlestick
Kuna ingine kinara
which represents the church of the second church age.
inawakilisha kanisa ya kizazi cha pili.
And if you read the Bible in Revelation,
Na kama unasoma Biblia vizuri katika kitabu cha Ufunuo,
the church is represented by seven candlesticks.
kanisa inamaanishwa na vinara saba.
Aha. Amen.
Amen.
And every candlestick has fire.
Na kila kinara kina moto.
It is the fire that was on the first candlestick that lit the second.
Ni hiyo moto ambayo ilikuwa katika kinara cha kwanza inaangazia cha pili, iliwakisha cha pili, ndiyo.
Iliwakisha. Amen.
Amen.
It lit the second.
Inawakisha ya pili,
And the fire that was on the second candlestick is the one that lit the third one.
na hiyo moto ambayo inakuwa kwa kinara cha pili inawakisha Hiyo ya tatu.
So the fire that was in the first church age,
Ni kusema hiyo moto ambayo ilikuwa katika kanisa kia kizazi cha kwanza inaenda katika kanisa kizazi cha pili, ya tatu, ya nne, kwa hiyo ya sita, mpaka kwa ya saba, mpaka kwa ya saba.
it had to go to the second, to the third, to the fourth, to the fifth, to the sixth, and to the seventh. And we are in the church in the seventh church age.
Na tuko kanisa ya kile kizazi cha saba.
The fire that is lighting this church is the one that came from the first church age.
Amen. Hiyo moto ambayo inawakisha hiki kanisa ya mwisho ndio hiyo hiyo ambayo iliwasha zile zingine.
Amen.
Amen.
So you cannot change it.
Ni kusema hatuwezi kubadilisha.
You cannot bring some fire from somewhere else.
Hatuwezi kuleta moto kutoka fasi nyingine.
The gospel has to be the same gospel.
Amen. Injili inapaswa kubaki ile ile.
The gospel that was preached in the first church age
Injili ambayo ilihubiriwa katika kizazi cha kwanza
must be the gospel preached in the seventh church age.
inapaswa kuwa ile ile injili katika kizazi cha kanisa ya mwisho.
And if you are a preacher in the seventh church age,
Na kama uko mhubiri katika kanisa la kizazi cha mwisho,
you must preach the gospel that was preached in the first church age.
amen, unapaswa kuhubiri ile injili ambayo ilihubiriwa katika kanisa la kizazi la kwanza.
If you preach differently,
Na ukihubiri tofauti,
it means that you have abandoned the living water
amen, inamaanisha ya kwamba uliacha hiyo maji ya uzima
and you have gone and fabricated a system.
na ukaenda kujiundia birika yako.
Amen.
Amen.
And God is saying,
Na Mungu anasema,
heavens be astonished.
mbingu mstaajabu,
My people have committed two evils.
watu wangu wamefanya kosa mbili,
They have forsaken me, the fountain of living waters,
wameniacha mimi chemchemu ya maji ya uzima,
and they have gone and they have constructed for themselves cisterns that do not hold water.
na wameenda kujichimbia birika zao ambazo haziweki maji.
How many broken cisterns?
Endelea siku nyingine.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tutasimama tumshukuru Mungu. Tumesikia neno nzuri sana jioni ya leo, mchana wa leo. Tutakamata 91, 91, nyimbo za wokovu. Yesu jina hili njema. Yesu jina hili njema, lichukue siku zote, lina raha na faraja, lichukue uendako, jina Kubwa ni makimbilio yetu, ngome msaada pia, jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni, na kwa jina lake Yesu kila goti litakunjwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni mfalme, jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tumesikia neno mzuri sana tena asubuhi ya leo. Hivi tunatafuta kuomba Mungu, na neno la leo ni la mzuri sana, na kama limekugusa na wewe na wewe unatafuta kamata mpango wa kumwamini ule Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe ubatizwe sawa vile Biblia inasema, sawa vile walibatizwa ndani ya Biblia, ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo. Kama na uko tayari, nyosha mkono juu, tutakuombea na tutakubatiza. Mbele ya kuomba Mungu tunauliza, nani ule mwenye kuwa tayari kumwamini Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuitika kubatizwa ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo? Kama uko katikati yetu, utaonyesha mkono juu, tunajua namna gani itafanyika. Na kama hakuna, basi tuomba Mungu sote. Hii neno tumesikia asubuhi ya leo iweze kupata nafasi ndani ya mioyo yetu. Kwenye tutaenda nafasi yote, tutafakari juu ya hii neno, tuweze kuiamini na tutie matendo. Tutaomba sisi wote na ndugu yetu Bwira atakayemwaga makusanyo kwa ombi.
Wewe ni Baba mwenye kupenda, mwenye kujali, na Baba ni wewe, wewe ndio ulifanya yote Baba, nasi Baba
Siku hii ya leo Baba,
tuitakasa tukikuita Mfalme wa wafalme, uweza kwako
Kristo Mfalme wa wafalme, nao jina lako.
Je voudrais, Seigneur, que je sois dans ta main.
Oh my God,
Que je puisse, Seigneur Jésus, avoir l'abondance de ta part. Que ta parole soit une source de Seigneur Jésus, fais quelque chose, Seigneur.
be with us, Lord,
Je ne voudrais pas être un formaliste. Je ne voudrais pas être un simple auditeur. Seigneur, je voudrais être quelqu'un qui entend, qui met en pratique ta parole. Seigneur Jésus, que l'abondance, ta parole dans mon cœur, afin que je reçoive de bons témoignages de ta part.
Vita zote tunaikataa Baba.
Viens, je ne serai pas dans
Sasa
parce que
Cep, aussi longtemps que le serpent attaché au cep, chaque fois qu'il reçoit la vie du cep, en temps convenable, les sarments produisent des fruits. Père, que notre foi puisse dégager des fruits selon la vie que je reçois du cep qui est Christ. In Jesus' name. Fais ainsi pour ton gloire, pour notre bien.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, Bwana na Mkombozi Yesu Kristo, tunasema aksanti kwa mibaraka yote umetukirimia asubuhi ya leo kupitia neno lako. Tunasema Baba, tulikuwa na kiu na njaa ya kusikia neno lako na umeweza kutushibisha. Tunasema asante. Tunafika mbele yako tukiamini ya kwamba ungali ule ule jana, leo hata milele. Tunapenda Baba, yenye tumeweza kusikia ipate kuwa maisha yetu, tuishi na kuitia katika matendo. Baba wa rehema, bariki chombo umeweza kutumikisha, endelee kuzidishia ili ukitupatia siku nyingine kwa neema yako tuweze tena kubarikiwa. Baba, wote ambao wamesikia neno hili na ambao wamelipokea ndani ya mioyo yao, usiwaache na kiu, ruhusu siku moja wapate kukamata kusudio ili wapate kufuata neno lako. Na sisi pia uendelee kutulinda na kutukinga mahali zote, tuweze kupendeza katika kila jambo. Asante kwa yote Baba, maneno yako ni nuru kwetu. Ruhusu wakati tunaipokea na njia zako tuzifuate, kufuatilia na neno lako ili tuweze kukupendeza katika hali zote. Basi mibaraka ya Mungu ya kila ndugu na kila dada, na wakati tunatarajia kutoka hapa, uongozi wako ni wa lazima kwetu. Mahali pote tutakuwa tunapenda uwe pamoja nasi. Acha tuendelee kutafakari maneno haya ndani ya mioyo na nafsi zetu mahali pote tutakuwa, na kwa yote sifa zipate kuwa za Mungu wetu. Asante kwa yote. Tunaombea wote ambao wana shida mbalimbali za kiroho kama vile za kimwili. Baba, uwatie msaada. Tunaacha yote mikono yako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba tukishukuru. Amen.
Tunaweza keti kidogo hivi. Kwa siku ya leo tunafika mwisho ibada yetu. Nilitaka tena nipane program. Tunakusanyika hapa Jumatano na saa 11 ya jioni, tuko na maombi. Tunafikiaka hapa tunaomba Mungu ile Jumatano. Vile vile Ijumaa tunakusanyika hapa, tunaanza na saa 11 jioni mpaka saa 1 tuko na mahubiri, tunasikia neno la Mungu, tutakuwa na ibada kama hii. Na Jumapili tunaanza na saa 3 kamili, lakini mlango inafunguliwa saa 2. Itakuwa mzuri Jumapili na ijayo tufike mbele. Hii mahubiri tungelipata muda, tungelipenda iendelee. Unaona kama imekatika juu muda ilikuwa imepita. Angelianza na saa 4:30, kama tumetoka tena tumesikia mingi zaidi. Ndio kwa maana Jumapili ijayo tukazani tufike mbele ili mahubiri ianze saa 4 kamili na imalizike saa 6 kamili. Itakuwa ni muhimu sana. Tuko na tangazo lingine, tunaambia waimbaji watangoja kidogo kisha ibada. Tuko na mazungumzo kidogo nao. Na kisha hapo tunaweza enda na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.